Yes, na kuna nyimbo ambazo zinapotoka tu watu wengi huzungumzia melody, huzungumzia kwa sababu mashairi yake ni makali, lakini UHAKIKA ya Ibraah pamoja akimshirikisha Zuchu wameibua mjadala tofauti kabisa. Tangu wimbo huu utoke tu, sehemu kubwa ya mashabiki imegawanyika. Wapo wanaosema kwamba Zuchu ameimba kabisa nje ya biti, huku wengine wakisema kwamba hakuwa amekosea, bali alitumia mbinu ya kisanii ambayo watu wengi hawakuielewa. Lakini ukweli ni upi? Leo twende moja kwa moja tukachambue ngoma hii ambapo maneno yamekuwa mengi kabisa. Watu wanasema kwamba ngoma ya Ibraah pamoja na Zuchu, basi Zuchu amekuja kaiharibu, ameimba nje ya biti kabisa. Kitu ambacho kimeibua mjadala zaidi ni verse ya Zuchu ambayo imeanza kwa maneno ya hesabu ya moja na moja jibu lake ni mbili. Kwa nini baadhi ya wasikilizaji ilisikika kama sauti yake ambayo imechelewa kuingia kwenye mdundo? Ndipo maana mitandao ya kijamii watu wakaanza kuzungumza, wakaona kwamba Zuchu ameimba off beat. Lakini ukiangalia kwa upande wa kitaalamu kuna mbinu ambazo inatumika sana kwenye mziki wa kisasa ambao unaitwa R&B na Afrobeat inayojulikana kama packaging. Yes, packaging ni mbinu ambayo msanii hucheza kwa muda wa kuingia kwenye beat kwa makusudi kabisa ili kuleta hisia tofauti na kuifanya melody isikike kawaida kabisa. Hivyo kile ambacho baadhi ya watu wanasema kwamba ni kosa, watu wengine wakiona kama ni ubunifu wa kimziki. Pia jambo ambalo limefanya watu wengi wimbo huu uzungumziwe zaidi ni mjadala wenyewe. Kadri watu wanavyozidi kuendelea kuzungumza na ndio verse ya Zuchu inazidi kwenda mbali, ndio wimbo utakavyozidi kupata usikivu kwa watu wengine. Yes, na kuna madai yanayozungumziwa kwamba na kuna baadhi ya watu ndani ya tasnia wanasema kwamba huenda vocal ya Zuchu ilirekodiwa sehemu tofauti na baadaye zikaja zikachanganywa studio, jambo ambalo linaweza kusababisha namna ya verse isisikike au ikasikika tofauti kabisa, na wanabaki kuwa na nadharia tu. Lakini mwisho wa siku swali ni kwamba si kama verse ilisimama mbele ya biti au nyuma ya biti. Swali ni hili hapa: je, baada ya kusikiliza mara kadhaa bado unaamini kwamba Zuchu alikosea au sasa hivi unaona alikuwa anatumia mbinu gani ya kisanii ambayo imewachanganya watu wengi? Mjadala huu unaonyesha kabisa jinsi mziki unavyoweza kutafasiriwa na mziki unavyoweza kuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo hapo Zuchu hajaimba nje ya biti. Basi andika maoni yako hapo kwenye comment, lakini kama unafurahia uchambuzi huu usisahau kusubscribe na kushare pamoja na kuwa mwanafamilia.